Kilema akija kwako, kilema ambaye hana miguu, akakwambia kusema ukweli namshukuru Mungu mimi sina miguu, kwa sababu wenye miguu ndo inawasaidia, wanaenda wanatenda dhambi, wenye miguu ndo wanakimbia wanaiba, wenye miguu wale ni wabaya, wanafanya hivi na hivi. Hauwezi ukasema hapana, wewe umekosa miguu ndo maana unalalamikia. Tayari ushamuona hana miguu, lakini amekuja kwako kutafuta faraja, asahihishwe kile alichokifikiri. Kwa hiyo mimi mtu ovyo akija na mimi nitamwambia kweli kabisa, miguu haina maana ndugu yangu, na ndio maana miguu wanafanya dhambi. Nitamfariji kutokana na yeye ni kilema na ameuliza swali vile. Hii ichukue, kila mtu anayeuliza swali kuna namna nataka kujibiwa, mjibu vile vile alivyo ili uendane naye. Mtu akija kuuliza maisha ni nini, naanza kwanza kumwangalia, utakuta kama ni mshika dini amepiga picha pale, unaona kabisa kashika dini. Kama ni Mkristo ametaja Mungu, nitamjibu kutokana na dini yake inavyouliza. Lakini kuna wale wanaodai ni spiritual awakening, akija kukuuliza swali, the way anavyouliza swali unajua huyu kabisa yuko nje ya, nitamjibu kutokana na nje ya uwezo wake kufikiri mwenyewe. Kwa kuna mtu anakuja anakwambia tu mimi na mpenzi wangu nampenda sana, kusema kweli siwezi kumwacha, nimejaribu sana lakini nimeshindwa. Kwa kaka, sijui mapenzi yakoje, hapo unanishaurije? Tayari kashakudhihirishia nimejaribu sana nimeshindwa. Hata ukimpa ushauri vipi hatakubali. Kwa cha msingi mjibu majibu ambayo yanamweka mwenyewe pale aamue. Unaambia kusema kweli mimi sijui, hapo amua wewe. Uache au usonge mbele. Lakini kama unaona unavumilia, endelea kukaa. Kwa hiyo atakaa akiumia zaidi ataona hapa napaswa niondoke, ataondoka. Wahenga wanamsema, unasema hivi, uzoefu ni mwalimu anayefundisha kwa ukatili sana. Yaani chochote ambacho umekipatia uzoefu utajifunza. Na ndio maana biashara ambayo watu wanajifunza kwa hasara wanaiweza zaidi kuliko biashara ya kwenda darasani unakaa kwenye peni na karatasi. Tunajifunza kupitia maumivu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Watu wengi wamejikuta kwenye maisha ambayo hawayapendi ama wanafanya vitu ambavyo hawavipendi. Wengine wanasema kuna finding your purpose, kujua kusudio lako hapa duniani. Hivi unajuaje kusudio lako? Mtu anazaliwa nalo ama ni kitu ambacho unaweza ukakitambua ukubwani?
Hakuna jibu la kweli duniani wala hakuna jibu la uongo duniani. Kuhusu kujua kusudio lako linatokana na wewe unavyotaka kuaminisha. Kwa mfano, nakupa mfano. Nishakuwa kwenye mahusiano na mdada mmoja, yeye alikuwa na mapepo. Mimi nilikuwa sijui kama ana mapepo. Halafu sasa akaja akaniambia hivi, yani mwanzoni mwanzoni tu namuapproach ile wiki ya kwanza akaniambia, Amani, mimi nina tatizo moja. Wanaume wote ambao huwa naingia nao kwenye mahusiano huwa wanapata matatizo na misukosuko mikubwa sana ya maisha kwa sababu nina mapepo. Yani kwa sababu nina mkoba, yani sijui naelewa ninavyosema, yani ile roho za waliofariki zile zipo ndani yake. Nikamwambia ah, sawa. Sasa mimi nikataka kufanya experience, nikasema hebu acha nione hichi kinachoendelea ni kweli. Basi maisha yakaendelea. Ile wiki ya pili tu kuwa kwenye mahusiano nikapata hasara ya biashara, nikadondoka kibiashara, kuna frame ziliungua, ilikuwa kama milioni 5 hivi ikapotea. Nikaumia sana. Nikakumbuka maneno ya yule dada alisema watu wote wanaokuwa kwenye mahusiano na mimi huwa wanapata moja mbili tatu. Nikavumilia ndani ya wiki moja, nikawa hata simtafuti si naye, lakini baadaye mambo yakarejea. Nikapata yani fidia, yani ile hasara nikaja nikaipata, faida ikarudi, maisha yakanyoka upya yakasonga bila kusahau, bila kumwambia yule dada. Sasa baadaye kabla ya kuongea naye nikaja nikawaza kitu kimoja. Vipi kama siku ile ile niliyopata hasara ningemwambia nimepata hasara moja mbili tatu nne, yeye angesema ndiyo, nilikwambia mimi ukiwa na mimi utapata moja mbili tatu. Lakini vipi kama baada ya kupata zile hasara ningeamini kwamba yule dada ndo kazisababisha zile hasara, maisha yangekuweje? Lakini mimi niliamua kukaa nazo kimya, ila faida zikaja zikarudi, maisha yakasonga. Kwa kuna muda mambo yamepangwa kwenye maisha, ila the way sisi tunavyoyaishi ndo tunavyofanya kuyatafsiri. Duniani kuna kupata na kukosa. Kama una Mungu, ukipata utasema Mungu amenipa, ukikosa utasema Mungu ameninyima, ananifunza subira na uvumilivu. Sasa je, kuna jibu la tatu? Halipo. Kwa hiyo Mungu wako anafaa kwenye majibu yote, jinsi unavyoamua kutafsiri wewe. Kesho ukiokota 10,000 utasema alhamdulillah, Mungu kanipa hii 10,000. Lakini vipi kama ilipangwa ile 10,000 uiokote hata bila kukumbuka kwamba Mungu ndo alikupa? Kwa hiyo makusudio ya maisha yanatokana na jinsi tunavyoamua sisi kutafsiri. Wengine wanaamini dunia ni roho zinazozunguka, hawa walio hai wanazaliwa upya. Kwa hiyo mtu anaona kusudi langu ni la yule mwanadamu wa nyuma aliyewahi kuishi, mimi naliishi tu kwa kuiga. Wengine wanaamini kusudio langu nalitunga mimi mwenyewe.
The way ninavyoamua ndo kusudio langu. Wengine wanaamini kusudio letu sisi ni kumsifu tu Mungu, kwa hiyo dunia tunapita tu, tutaenda, kusudio letu ni mbinguni. Wengine wanaamini kusudio lako linatokana na jinsi ambavyo umeamua wewe maisha yako kuyaendesha wewe mwenyewe. Wengine wanaamini kusudio lako unalitafuta, katafute kusudio lako. Yaani kila mtu anatafsiri jinsi ilivyo, na hii ina uhuru. Kwa nini? Maisha ni mtihani usio na maelekezo. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kufanya swali anavyotaka yeye na bado akawa sahihi kwa upande wake.